Katika aya ya 17 ambayo leo tutaanzia darsa letu, wanawazuoni wanatusimulia, imepokelewa anna jamaatan min ruasai Quraishin, kwamba kundi katika viongozi wa Kikuraishi usiru yauma Badrin, walitekwa katika vita vya Badri. Vita vya Badri tunajua ndiyo vita ambavyo viliupa heshima Uislamu na Waislamu. Uislamu ukathaminiwa na kuogopewa baada ya matokeo ya vita vya Badri, vita ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaongoza maswahaba wasiozidi 314 au 13, anakwenda kupambana na makafiri walio zaidi ya 900. Vita hivi Mwenyezi Mungu aliwapa ushindi waumini, kwa sababu Allah alitaka waumini washinde. Sasa ndio wanatuambia wanawazuoni katika sababu nuzuli ya hii aya, anna jamaatan min ruasai Quraishin usiru yauma Badrin, walitekwa siku ya vita vya Badri. Wafihim, na katika hao wakubwa na viongozi wa kikafiri waliotekwa wakati huo alikuwa Al-Abbas ibn Abdil Muttalib, ami yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Al-Abbas. Faaqbala alayhim nafarun min ashabi rasulillah, hawa mabwana wakubwa waliotekwa baada ya kuwa wako katika mikono ya Waislamu, sasa hawana sauti na mamlaka yoyote. Vijana wa Kiislamu wakawaendea mabwana wakubwa hawa, waliwaendea vijana hawa masahaba wa Mtume, faayaruhum, wakawa wakiwatia aibu bishirki, nyinyi watu muna akili, nyinyi watu watu wazima, nyinyi watu mna busara, mtume huyu amezaliwa na nyinyi, mtume huyu munamjua tabia zake, lakini bado muko katika ushirikina mpaka munakufa katika ushirikina, munatekwa mukiupigania ushirikina. Wakawa wanaaibishwa akina Al-Abbasi na wenzi wao. Wajaala Ali ibn Abi Talib, akawa Ali ibn Abi Talib yuwabbihu al-Abbasa, akimtahayarisha ami yake Al-Abbas biqitali Rasulillah. Ammi, huoni haya kupigana na kumpinga kijana wako Muhammadi ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mtume ambaye wewe ulipaswa kumsapoti. Wa qati'ati rahimi, huoni tatizo wewe kukata uzawa na ukoo baina yako na Muhammad. Faqala al-Abbasu, maneno haya yalimchoma Al-Abbas, akamjibu mtoto wa ndugu yake akasema, malakum, mna nini nyinyi Waislamu? Tadhkuruna masawaana, munayataja maovu yetu, munayataja mabaya yetu. Wataktumuna mahasinana, lakini hamtaji yale mazuri yetu. Kwa nini hamyataji? Mnayaficha mahasinana, mnayaficha mazuri yetu, kwa nini? Faqala Ali ibn Abi Talib, akiwa kijana mpambanaji mwenye ari ya dini, akamuuliza ami yake, wa hal lakum min mahasinin, Hivi ammi, niambie, muna mazuri yoyote nyinyi kwa ukafiri wenu? Faqala al-Abbas, Al-Abbas akasema naam, pamoja na kwamba nyinyi mwatuona makafiri, lakini tuna mazuri sisi. Inna, hakika yetu sisi, lanaamuru almasjid alharam, sisi ndio tunaousimamia, sisi ndio tunaouendesha msikiti mtukufu wa Makka. Hilo si katika jambo jema. Wanahjubu lkaabata, sisi ndio tunayoivisha Alkaaba, tunailinda Alkaaba. Lakini wanusqi alhajija, vile vile mahujaji wote wanaokuja kutekeleza ibada ya hija hapa, sisi ndio tunaowanyosheleza maji. Kazi yetu ni kuwapa maji. Wanafuku laania, sisi tunawakomboa na kuwasaidia mateka. Kwa hivyo haya ni katika mema. Kwa nini Ali na wenzako haya hamyasemi mpaka muyaone mabaya yetu tu? Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya ya 27, kauli yake Subhana inasema, ma kana lilmushirikina, si haki yao, si laiki yao, haiwafalii akina nani washirikina, an yaamuru masajid Allah, kuwa wao ndio waimarishaji, wasimamiaji, kwamba wao ndio wasimamie misikiti ya Mwenyezi Mungu, watu ambao shahidina ala anfusihim bilkufri, hali ya kuwa bado ndani ya nafsi zao imani yao imeganda katika ukafiri. Watu kama hawa hawawi na nafasi, si laiki yake, sio mustahiqina kuwa wao ndio wenye kuimarisha misikiti. Hilo si haki yao. Ma kana lilmushrikina an yaamuru masajida Allahi. Tafsiri mfasiri anatuambia rahmatullahi alaihi, la yasihu, kwanza haiswihi, wala yastaqimu, wala haithibiti, wala yambaghi, wala haitakikani, wala yaliku, wala silaiki yake, bilmushirikina, kwa watu walio na sifa ya ushirikina, an yaamuru shay'an min almasajidi, kuimarisha, kusimamia, kuendesha chochote katika misikiti ya Mwenyezi Mungu, wao hawastahiki kabisa. Angalia hayo maneno ya tafsiri. Kwanza, la yasihu, haiswihi makafiri kusimamia na kuendesha misikiti, lakini wala yastaqimu, haithibiti kabisa kisheria, wala yambaghi, wala haitakikani, wasiruhusiwe, wala yaliku, wala hailaiki nyumba ya kuabudiwa Allah alafu isimamiwe na wanaompinga Allah, si mahala pake. Wala yaliqu bilmushrikina an yaamuru shay'an min almasajidi, kusimamia, kuendesha chochote katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allaha yaqul wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayestahiki kuabudiwa ndani yake. Ndani ya majumba haya haruhusu Mwenyezi Mungu kuabudiwa mwingine yoyote asiyekuwa Allah. Kwa hivyo nyumba kama hii haruhusiwi kuisimamia asiyekuwa mwenye sifa ya imani.
Basi kwa hivyo Al-Abbasi na wenzake wanaojisifu kwamba wao wanafanya kazi ya kuusimamia msikiti wa Maka, walifanya hivyo kwa sababu wakati huo msikiti haukuwa katika taadhima, ulikuwa umejazwa masanamu na kadhalika. Lakini watakapokuja wenyewe Waislamu wakachukua madaraka na mamlaka ya misikiti, asiyekuwa Muislamu hana nafasi ya kusimamia misikiti, si haki yake, haiswihi, hailaiki kabisa. Makafiri ambao shahidina ala anfusihim, hali ya kuwa bado wanathibitisha na kuitikadi ndani ya nafsi zao bilkufri, wanaitikadi ukafiri. Msikiti ni nyumba ya Mungu ya tauhidi, alafu wao katika nyoyo zao muna ukafiri. Maana yake kutakuwa na vinyume viwili vinakusanyika pamoja, ni jambo muhali. Usiku na mchana kukusanyika pamoja ni muhali. Weupe na kiza kukusanyika mahala pamoja ni muhali. Kwa hivyo tauhidi na ukafiri kukusanyika mahala pamoja ni muhali. Ndio maana Allah anatoa tamko, makafiri hawana haki, haiswihi, sio laiki yao kuwa wao wasimamiaji wa nyumba za Allah tabaraka wa taala. Shahidina ala anfusihimul kufra, ay hala kaunihim muqirrina bilkufri, hali ya kuwa makafiri hao wanakiri ukafiri, natiqina bihi, wanautamka ukafiri huo, biaqwalihim, kwa maneno yao, wa af'alihim, na vitendo vyao, haithu kanu yaquluna, makafiri walikuwa wana maneno wanasema, fi talbiyatihim, wakati wakiitika labbaika zao katika ibada za hija ambazo wao walizifanyia marekebisho, sio zile zilizokuja walizozirithi kwa baba wa mitume Ibrahim. Walikuwa wanaitikaje katika talbia? Walikuwa wanasema labbaika, tumeitika wito wako, la sharika laka, wewe Allah huna mshirika, illa sharikan, isipokuwa mshirika huwa laka, wako wewe mwenyewe. Mshirika huyo ambaye wewe unamtambua, tamlikuhu, huyo unammiliki wewe, wa ma malaka, na alichokimiliki yeye. Kwamba wao wanasema wanamilikiwa na masanamu, masanamu ndiyo yanamilikiwa na Mungu. Kwa hivyo wanasema labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka, isipokuwa mshirika wako, lakini mshirika huyo unamiliki na anachokimiliki yeye. Huu ni ushirikina. Ama talbia ni maarufu, labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka labbaika. Unaitika maneno kama hayo, lakini wao walikuwa wanaongeza maneno ya kishirikina. Yepi? Labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka, yaanuna al-asnama, walikuwa wanakusudia masanamu yao. Wakanu qad nasabu asnamahum kharija albaiti, walisimamisha masanamu yao nje ya Alkaaba. Wakanu yatufuna uratan, walikuwa wanatufu wakiwa uchi uchi wa kuzaliwa. Kullama tafu taufatan, ilikuwa kila wakimzunguka mzunguko mmoja, sajadu lil asnam, Wanasujudu kuyasujudia masanamu yao. Walmaana mastaqama lahum an yajma'u baina amraini, haiwezekani kwao wao kukusanya baina ya mambo mawili mutanafiraini, mambo mawili yanayokimbiana yasiyokaa pamoja. Jambo la kwanza, imaratu masajidillah, kusimamia misikiti ya Mungu, lakini wakati huo huo ma'al kufri billahi wa ibadatihi, pamoja na kumkufuru Mungu na kwenda kinyume na ibada zake. Haiwi wao wastahiki wa kusimamia majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unaweza ukaona mambo kama haya, mtu hamtaki Mungu, analewa huko, mtu mchafu, mpaka mamlaka inamwambia sasa hivi wewe itabidi utupishe katika ofisi zetu. Anakuja kuvamia msikiti, anakuja kuleta fitna za msikitini, kuadhini hajui, atakuja alete takbira, sivyo ndivyo, atajifanya yeye ndiyo kiongozi wa msikiti, analeta fujo, kwa kuwa kule nje alizoea kuwa mkubwa, na akija msikitini anataka awe mkubwa. Hapana, wanaostahiki kusimamia misikiti wanaomtambua Allah na kujua taratibu za Allah. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu katika lugha nyingine kama kwamba anawasuta makafiri, hamna jema. Kwa nini hamna jema? Ma kana lilmushrikina, si haki wala haifai wala si laiki yake kwa makafiri, an yaamuru masajid Allah, wao kuwa wasimamizi na kuimarisha misikiti ya Mungu, kama tulivyosema, la yasihu wala yastaqimu wala yambaghi wala yaliqu bilmushrikina an yaamuru shay'an min almasajidi. Kwa nini? Shahidina ala anfusihim bilkufri, watu ambao bado ndani ya nyoyo zao muna ukafiri. Ulaika, watu hawa makafiri, hata kama huko kuwapa maji ya kunywa watu ni ibada, hata kama kuusimamia huo msikiti ni ibada, hata kama kumpa sadaka au chakula mtu ni ibada, lakini kwa kuwa wamekosa msingi wa ibada ambao ni tauhidi, Allah anasema ulaika, watu hao, habitati a'maluhum, yale mazuri wanayoyafanya hayana thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Ili yawe na thawabu kwa mtu yoyote mwenye kufanya amali njema, ni sharti kwanza awe muumini. Katika Suratul Baladi Allah tabaraka wa taala anatuambia falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku rakabatin. Kwanza kama kuna watumwa kuwanunua na kuwaandikia huru, au it'amun fi yaumin dhi masghabatin, au kutoa michango ya chakula kusaidia watu chakula katika siku zile za njaa. Anasaidiwa nani? Yatiman dha maqrabatin, unamsaidia yatima ambaye umezaliwa naye, au miskinan dha matrabatin, au unamsaidia maskini mwenye uhitaji. Haya yote ni mambo mazuri, lakini ili yawe na malipo mbele za Mwenyezi Mungu, mwenye kuyafanya haya, thumma kana minalladhina amanu, sharti yake ni lazima awe na sifa ya imani. Hata kama mtu atatuletea ndege atulipie nauli na mahitaji ya kwenda kutekeleza hija, maadamu hajamtambua Allah kwa tauhidi yake, huyo mtu hana chochote atakachokipata.
Kwa sababu ibada zote zinafungwa kuswihi kwake katika kuswihi tauhidi ya mwenye kufanya ibada hiyo. Thumma kana min alladhina amanu, ili iwe amali njema kulishiza kwake wale maskini, ili iwe amali njema kuwaandikia huru wale watumwa, ni lazima kwanza minalladhina amanu, awe katika walio na sifa ya imani. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anakanusha kupitia Qur'an kwa kafiri yoyote, hata akifanya jambo ambalo lau angelikuwa Muislamu lingelimpatia thawabu na wakati mwingine kumpeleka peponi, lakini kwa sababu huyo mtu mwenyewe ni kafiri na mshirikina, Allah anasema hayo matendo mema wanayoyatenda, ulaika habitati a'maluhum, watu hao hayo matendo mema wanayoyatenda yamebatilika malipo yake. Ay batalati a'maluhum bima qaranaha. Kwa sababu gani? Amali zao zimeambatana mina shirki, na ushirikina, na ibada yoyote ikiambatana na ushirikina Mungu haikubali. Wafinnari, pamoja na kwamba wananyosheleza watu, pamoja na kwamba hutoa madawa, pamoja na kwamba husaidia vyakula makafiri na kadhalika, Allah anatuambia wafinnari hum khalidun, makafiri makazi yao ni motoni, hawana watakachokipata kwa yale mema wanayoyafanya siku ya Kiyama.